Mahakama Kuu jijini Nairobi Jumatano juma hili ilitupilia mbali ya agizo la serikali kuu la kupinga mikusanyiko na maandamano kutokana na maambukizi ya corona. Hii ni baada ya chama cha mawakili nchini LSK kuwasilisha kesi mahakamani mwaka uliopita ili kupinga marufuku na maagizo haya ya serikali na kusema kuwa ni kinyume cha katiba kwani yanahujumu uhuru wa kujieleza. Na kama anavyotueleza Grace Wangui, Jaji Anthony Mirima alitoa hukumu masaa machache tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza maagizo mapya ya kuzuia kuenea kwa virusi vya corona nchini.
Agizo la serikali kupiga marufuku mikusanyiko na mikutano pamoja na maandamano kama njia moja ya kuzuia kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya corona limetajwa kuwa kinyume cha sheria. Jaji wa Mahakama Kuu Anthony Mirima alitoa hukumu hiyo Jumatano kufuatia kesi iliyowasilishwa na chama cha LSK mwaka jana, wiki chache baada ya serikali kuu kutangaza marufuku hayo corona ilipovamia taifa hili. Mahakama ilikubaliana na LSK kwamba marufuku ya mikusanyiko na maandamano inahujumu uhuru wa kujieleza na kukandamiza utoaji maoni tofauti tofauti na Wakenya. Mahakama aidha ilitoa agizo la kumzuia inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai au afisa yeyote wa polisi kupokea maagizo kutoka kwa kamati ya ushauri ya usalama wa kitaifa. Maagizo hayo ya mahakama yalitolewa huku Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Mombasa Jumatano hiyo akitangaza maagizo mapya kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona. Kenyatta aliongeza muda wa kafyu ya saa 4 usiku mpaka saa 10 asubuhi kwa siku 60 zaidi na pia kupiga marufuku mikusanyiko ya watu na mikutano ya hadhara ikijumuisha mikutano ya siasa na kampeni, mikutano ya harusi, mazishi na mikutano sawia na hiyo ikitakiwa kuwa na watu wasiozidi 100.
That all physical and in-person public gatherings and meetings, including political rallies and campaign meetings for impending by-elections, are hereby suspended with immediate effect for a period of 60 days. That all other social gatherings, including weddings, celebrations of marriage or traditional unions, ceremonies of rites of passage, funeral or cremation ceremonies, and or other similar events or ceremonies shall strictly be attended by immediate family members and at any rate adhere to the 100-person attendance limit as prescribed.
Kenyatta alitoa hotuba hiyo baada ya kufanya kikao na viongozi wa kisiasa Mombasa, wakijumuisha Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, na waziri wa usalama Fred Matiang'i pia akihudhuria mkutano huo. Grace Wangui, Dira ya Hope TV.